Mtazamaji wa KM Media5, tupo mitaa ya Tanganyika Packers, mitaa ya Kawe, lakini tumepata wasaa wa kukutana na my brother. Nafikiri tuna hamu sana kusikia nini kinachoendelea Jumamosi. Lakini kuna rumors nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao, wengi wana kiu ya kutaka kusikia nini kinachoendelea, tukizungumzia upande wa usahili. Labda tumkaribishe, alafu atupe bashasha za Jumamosi, alafu tumtwange maswali kinachoendelea mjini. Karibu brother.
Asante. Siku ya Jumamosi kutakuwa kuna mchezo kama ambavyo tumekuwa tukiwatangazia. Ni mchezo kati ya Champions wa Safari Lagers ambao walipatikana kutokana na mashindano ambayo yaliendeshwa na Safari Lagers Tanzania nzima ya kuibua vipaji dhidi ya klabu ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na jambo zuri ni kwamba timu ya Yanga tayari inaendelea na mazoezi yake kwa ajili ya kujipanga na mchezo huo. Na uzuri hapa ni moja kati ya maandalizi yetu ya pre-season, kwa maana tunakwenda kuanza kuandaa kuwanoa vijana upya kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, na hata wale ambao sio mashabiki wa Yanga vile vile waje waone burudani kutoka kwa wachezaji wetu. Lakini kubwa zaidi kutakuwa na burudani kutoka kwa wasanii wakubwa Harmonize, lakini vile vile atakuwepo Koffi Olomide. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kubwa sana siku hiyo. Itakushangaa sana kama utakaa nyumbani uende kumwangalia Harmonize. Yaani Harmonize anakupa upakome jukwani, alafu Pacome anakupa Harmonize uwanjani. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani ya kutosha siku hiyo ya weekend, ikiwa tunaenda kukuonjesha tu kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja.
Hatari. Tukianzia hapo kwenye kuonjeshana, nafikiri timu tayari ipo mazoezini, wana Young Africans. Hao watoto ni picking, best picking kutoka sehemu tofauti tofauti. Nafikiri safari wamecollect kuna nyinyi uone kwamba watawa challenge hata kama ni wakongwe na ni wakubwa.
Tunachokiamini Tanzania tuna vipaji vingi sana, na kilichokuwa kinahitajika ni wadau wakubwa wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuibua soka la vijana. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukilalamika kuhusiana na maendeleo ya soka la Tanzania kwamba yalikuwa kwa namna fulani kama yanadumaa, lakini ukweli ni kwamba ni wadau tu walikuwa hawajaona fursa ya kuibua vipaji. Kuna Azam walionyesha hilo, kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kuwainua, sasa hivi wamekuwa wachezaji wakubwa, akina Novatus Dismas waliwapata kupitia Azam C. Tumeona kwa bwana mdogo kama Mtasigwa ambaye hivi karibuni amerejea kutoka nchi za nje, ameonyesha kiwango kizuri kwenye mechi ya finali, tulimuona alikuwa ametuchallenge, alitupa maswali mengi. Kwa hiyo una mifano mingi ya wachezaji ambao wameibuliwa kama vijana. Wengi walitokea katika mashindano yale ya Coca-Cola na nini, wakina Zimbwe, wako wachezaji wengi sana unaweza kuona walitoka katika mashindano haya ambayo yanasimamiwa na wadau na baadaye wamekuja kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo Safari mimi niwapongeze kwa kuona kuna umuhimu mkubwa wa kwenda mitaani na kwenda kuangalia potential. Leo hii kuna kijana ambaye alikuwa yupo mtaani tu, alijua hana wakala, hana meneja, hana timu, hana academy. Yeye anakipiga tu mtaani, lakini Safari amekwenda wamemchukua. Safari ya Safari inaweza ikamwanzishia kijana huyu safari ya maisha yake na kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo sisi haijalishi watatupa competition kiasi gani, lakini tunachofurahi ni sisi kwenda kuwa jukwaa la kwenda kuonesha au kuanzisha safari ya vijana hawa ambao wameletwa Safari kwa lengo la kutimiza ndoto zao za kuweza kufika mbali.
Ni fursa hiyo pia.
Wakitufunga sawa, lakini sisi cha muhimu we are proud kwamba Safari wametuona sisi.
Nyie mmelenga ile safari ya vijana kuwapa fursa kuonekana kwa ile talent ambayo walikuwa nayo,
Yeah, sisi ndo furaha yetu. Kwa sababu huku huku ndo wako wakina Clement Mzize wengine. Clement Mzize alikuwa dereva bodaboda Iringa, na inawezekana kuna madereva bodaboda wengi katika ile timu ya Safari wapo na huenda wakaoneka.
wakaonekana na jamii.
Kwa sisi it's not about the competition, it's about the platform. Yes.
It's all about the platform, lakini tupo kwenye competition.
Yeah, of course wana compete ili kuonesha wana uwezo, na hicho ndo cha muhimu kwao zaidi.
Yeah.
Sisi tunawapa jukwaa la kuonesha kwamba wana uwezo waweze kutimiza ndoto zao, na tunatamani kuona wadau wengine. Nimeona juzi Makolo wanahangaika kutafuta usajili, kutafuta wachezaji, sio wanaenda wapi, na tumeona wachezaji wengi waliosajili nje wengi wamepigwa. Ni muhimu waje kwenye hiyo mechi, wataona vipaji muhimu.
Waone.
Waachana kung'ang'ania wachezaji ambao pengine hawawezi kuwasaidia.
Huko kwenye safari kuna wachezaji kibao wanaweza kuja. Kwa hiyo mimi ningemshauri mzee Mangungu aje aone vijana wa safari wale, atafuta hapo mmoja achukue asajili.
Aone.
Tunataka ushindani, sio ushindani tunakwenda kuokotokota wachezaji huku na kule ambao hujawafanyia scout. Hapa tunafanya scouting proper ya kuwaona wachezaji.
Tukizungumzia kwenye upande wa Rumors Town, kuna trend nyingi ambazo zinaendelea hususan na barua. Unaweza kusema hii barua mtu anaenda kutoa posa au inakuwaje? Maanake usajili umekuwa una harakati nyingi. Wewe unaizungumziaje kuhusu barua hii ya TFF?
TFF ameshasema hatudaiwi na tulishawaambia. Ilikuwa tu ni communications za kitaasisi kati ya FIFA, TFF. Nafikiri ndio kulikuwa kuna labda kulikuwa kuna delay ya communications, lakini TFF walitimiza wajibu wao wa kukumbusha kwamba kuna jambo moja. Na sisi pia tuli communicate nao pamoja na FIFA kwamba hatuna madai na mchezaji yote, tushakamilisha. TFF akajiridhisha, nimeona barua imetoka, na ningewaomba waandishi wa habari ambao walishadadia ile swala la madeni wangetumia nguvu hiyo hiyo kushadadia kwamba hilo jambo halipo la Yanga kufungiwa, na hakuna taasisi ambayo haidaiwi, haipo hiyo taasisi duniani. Marekani wenyewe wanadaiwa. Arsenal mpaka mwaka juzi walikuwa wanadaiwa deni lao la uwanja. Watu wanadaiwa, hakuna timu ambayo haidaiwi. Na kama udaiwi huwezi kuwa na akili.
Huwezi kuji-expand katika ile level ambayo unaitaka.
Yaani huwezi kujua kama una akili. Yaani uwezo wa kuweza kupambanua kulipa madeni na kuonesha wewe una uwezo kiasi gani wa kuweza wa kuchanganua na kuweka michakato yako ikawa imara. Kwa hiyo hiyo barua ilikuwepo na imeshathibitishwa. Muhimu ni kwamba wananchi wakae mkao wa kula. Vyombo vina kama tumeweza kumshawishi Hakimi akaja nchini, hakuna mchezaji sisi hatuwezi kumshawishi Tanzania hii asicheze Yanga, labda tumtake.
Why not? Wewe unafikiri kitu gani kinachotofautisha timu kufanya vizuri kwenye upande wa management na watu ambao sahihi, au kuwa na timu ambayo ina management nzuri lakini sio pia na watu sahihi? Tumemwona kiongozi wa Young Africans Engineer Hersi amepata fursa nyingi, lakini pia naye fursa anazitumia, kwa sababu ukipata fursa itumie fursa. Kila fursa anayoipata anaitumia effectively. Tumemwona akaja na Hakimi, lakini kwa wewe unaionaje? Kwa sababu ya kuwa na kiongozi sahihi ndio maana management inafanya vizuri au inakuwaje?
Vyote una huwezi jikoni huwa kuna mafiga mangapi?
Matatu.
Figa la kwanza ni viongozi, figa la pili ni timu, figa la tatu ni mashabiki. Kwa hawa wote lazima watengeneze combination nzuri. Unaweza kuwa na kiongozi, unaweza tukamchukua engineer tukampeleka kule kwa Makolo, lakini wale viongozi waandamizi wa chini wakashindwa kuendana na kasi yake, kwa hawezi kufanikisha jambo lake ama ndoto yake. Kwa hiyo it's all about the contributions ya kila upande, mashabiki, viongozi wenzake pamoja na timu. Kwa hizi nguzo tatu ndio zinakupa mafanikio makubwa. Lakini uzuri kuna nguzo moja ambayo ndio inabeba maono, hawa wa chini wakafuata, na ambaye ni engineer. Sababu ndiye ambaye amebeba haya maono akashusha kwa wadau, wadau wakapokea, akamshawishi Ghalib, bwana nataka hiki, nataka tuwatele La Liga, nataka tuwalete hawa, tumsajili Pacome, tumsajili Azizi, tumsajili huyu, mlete huyu, tufanye hiki, na akamsikiliza. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na kiongozi ambaye ana vision kubwa, lakini hawa wengine namna gani wanaweza wakaambatana na hizo vision zake. Mimi nafikiri engineer una haja ya kumwongelea sana. Kitendo cha viongozi wenzake wa bara la Afrika kumchagua kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika inakuonyesha mtu ana namna gani.
It's huge, yeah.
Kwa hiyo huna haja ya kumueleza. Engineer hahitaji kuelezewa sana.
Yani tayari yani.
Hahitaji kutetewa na wachambuzi, hahitaji. Yaani kazi yake inaonyesha tu kile ambacho alichonacho. Huhitaji nguvu kubwa. Ni kama uanze kumsifia Messi. Unamsifiaje Messi? Messi anachokifanya unacho tayari kinakupa picha kwamba huyu ndo yuko hivyo. Hizo sio sifa. Sifa ni kitu ambacho watu hawaoni tunakupa.
Lakini kuna kitu ya yeye ni sifa.
Yeye ni sifa.
Tukizungumzia kwenye upande wa engineer tuweke pending, lakini majirani zako nafikiri wamezungumza kwamba katika usajili wao wana best striker ambaye hatakuja kuonyesha mabadiliko makubwa sana katika misimu yote ambayo watu wangetarajia kwamba kuone matokeo tofauti. Wewe unaisemaje? Au hizo ni just drama na maneno tu? Kwanza ni tall.
Kaburi alihitaji mbwembwe ndio maana aweke AC. Hivi alimba nani hiyo nyumba?
Kaburi hahitaji muhimu ni kesi. Yeah.
Hizo mbwembwe tu. Tusubiri msimu huu.
Sema maneno mengi. Okay.
Wapambane na usajili wao.
Tukutane msimu unaokuja, lakini kaburi alihitaji mbwembwe.
Wame extend mkataba nafikiri kwa Kibu na nani na Muzamili, inakuwaje?
Sawa, walikuwepo msimu uliopita, walikuwepo zaidi ya misimu miwili ambayo tumepata mafanikio. Hakuna jipya. As long as Engineer na Ghalib wataendelea kuwa Yanga,
As long as Engineer na Ghalib waendelee kuwa Yanga.
watasubiri sana.
Upande wa uwekezaji nimalizie swala la mwisho kidogo very tricky kwamba wewe unahisi kwa nini katiba na baadhi ya utaratibu wa Yanga kwamba huwa wametoa nafasi ya wawekezaji zaidi ya wanne tofauti na wenzetu wa pembeni kwenye upande wa makatiba na vitu kama hivyo hairuhusu. Wewe unafikiri ni nini ambacho inawezekana ikawa ni moja ambayo kinaleta migogoro kwenye upande wa management,
Mchakato wao sio mbaya, kwa maana mfumo si kuwa na mwekezaji mmoja, sio dhambi, sio kitu kibaya.
lakini utoi mwanya?
Shida ni nani?
Shida ni nani? Sio kwamba
Shida ni nani? Ni nani ndo anaenda kusimama huo upande na ana malengo gani? Hata mkileta wawekezaji 12 kama hawana vision, una rais mwenye malengo na mwenye dhamira ya kweli ya kuisaidia timu, hawezi kufanya chochote.
mwenye nia kabisa,
Kwa sababu kuna vilabu vingi duniani vina mwekezaji mmoja, viko vingi. Viko vingi. Kuna vilabu vina mtu mmoja anasimamia miradi ya klabu na klabu zinaenda. Kuna klabu zinamilikiwa na mtu mmoja. Kwa nini mwekezaji mmoja iwe shida? Issue sio mtu. I mean, issue sio mfumo.
sio mfumo. Issue ni nani?
Issue ni watu. Kilichopinda sio kivuli, ni mti.
Kilichopinda sio kivuli, ni mti. Hiyo iko deep sana mzee. Nikushukuru sana my brother.
Asante sana, shukrani.
Okay.